Mwanaspoti, kigogo Yanga amzuia Beno, ndivyo ninavyoanza hivyo katika gazeti la Mwanaspoti Januari 26 mpaka Januari 27. Wakati huo huo basi Sosha akiwa ana furaha pamoja na Pogba. Of course ni mechi ya jana pia tunaweza tukasema hivyo ambapo Manchester United iliweza kuiondoa Arsenal katika michuano ya Emirates FA Cup ambayo inaonyeshwa moja kwa moja na Azam Sports 2. Na leo hii basi michezo itaendelea na tutakupa nini ambacho kitakuwepo katika michuano hiyo, lakini ninaanza na gazeti la Mwanasport kama ambavyo umeweza kulishuhudia, kigogo Yanga amzuia Beno kuelekea katika kutaka Beno aje ama asije. Mimi naitwa Philip Cyprian pamoja na Jabir Juma mchokonozi yupo pamoja na Hassan Bumbuli na Mwani kuweza kuletea nini ambacho kipo katika magazeti ya leo. Karibuni sana Mwani.
Asante.
Ehe.
Shukran.
Naona mashindano maalum yaliyowakilisha timu za Tanzania zimetoka.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Kama kawaida una maana gani Mwani?
Mashindano haya sio huaga hayako rafiki na timu za Tanzania. Mara zote nafikiri kama wamekuwa wanayaunderrate. Sasa Wakenya wanachukua ile opportunity, wanafanya mambo.
Wanayaandaleti au uwezo wetu unakuwa mdogo?
Ni kudharau, sidhani kama timu zina
Yaani Mwani
Hapana, uwezo wetu mdogo bwana.
uwezo mdogo.
bana, Mwani sijui 2020 nataka kuwa mwanasiasa. Yaani kama kawaida yetu kwamba sisi kwenye mashindano ya kimataifa huwa ndo tulivyo.
Si tunachekana wenyewe kwa wenyewe, kama hivyo labda juzi, kama leo si hivyo, Yanga hivyo. Mambo wakija watu serious.
Yaani huwa inapofika michuano ya kimataifa hatuwezi kusonga mbele.
Yaani wakija watu serious, umepanda ndege huko au umekuja na basi hapa, wanataka kushinda, wanashinda bana.
Mimi bado naamini wanayadharau kwa sababu walianza kwa dharau kwa kuingiza vikosi ambavyo
Vikosi gani? Vikosi vyote viko, hii sio mapinduzi, vikosi vyote vilikuwepo Mwani.
no, kwa miaka iliyopita, kwa mfano kama Simba msimu uliopita wa haya mashindano maalum hawakupeleka.
Hakuna. Simba mara mwisho imecheza na timu kutoka Uingereza, labda kwenye nchi ya Uingereza, mara mwisho lini? Tulisoma tu kwamba ilicheza na Sunderland, si ndio Philip? Hata wewe ulisoma tu gazeti kwamba Simba iliwahi kucheza na Sunderland. Na Sunderland yenyewe sijui alikuja kwenye picnic na meli enzi hiyo. Wakaombwa hapa kuna timu Kariakoo akacheza naye. Sasa leo Simba haitaki kucheza na Everton.
Okay, gazeti hapa linaandika kuelekea katika haya mashindano maalum, Mwalala ameweka pabaya Patrick Aussems
Absolutely. Yeah. Yeah, ni Mwalala alikuwa mchezaji wa Yanga.
baada ya yale matokeo.
Kwa hiyo ameifunga Simba akiwa na Yanga, ameifunga Simba akiwa kocha Bandari.
Kwa hiyo Yanga wanachukulia kwamba ni
Kwa hiyo Yanga wanafurahia, lakini Simba wanamlaumu kocha. Kama ulikuwa unaona jana kuna clips zilikuwa zinasambaa, watu wanasema Aussems hawezi, wameshaanza kelele.
wameshaanza.
Kwa hiyo zikianzaga hizi choko choko.
Sasa hawezi kaitwaje Nkana? Kaitwaje Nkana?
Kaifungaje nani Jesoura hapa?
Mbabane.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, labda wanajua wenyewe
Kwenye ligi wana mechi
Unajua
wanashindaje,
sita.
mashabiki wetu wanataka
lakini
Kwenye ligi wana mechi sita.
ushindi.
mashabiki ni kweli wanataka Philip ushindi siku zote.
Wanataka ushindi tu jamii.
Na kama ulikuwa unaona kuna ile juzi kabla ya mechi ilikuwa inasambaa message inadaiwa wameandika mashabiki kwamba wanataka kombe la hii la mashindano maalum. Kwa hiyo
Shilingi ngapi? Milioni 15.
65 bwana.
milioni 65
Milioni 65.
Yaani bingwa anapata kwa mechi 4, bingwa anapata hela nyingi ambazo zinakaribiana na bingwa wa ligi kuu ya Tanzania kipindi cha mdhamini kwenye mechi 38 milioni 70.
65.
Yaani bingwa wa mashindano anapata 65, si ndio?
ambayo anacheza mechi 4.
Ambaye anacheza mechi 4, yani anacheza mechi 4 kama dakika 330, 360. Alafu anakuja kupata milioni 65. Kuna yule mtu anacheza mechi 38 msimu mzima na kusafiri na nini na nini na anajilipia hoteli kila kitu na gharama za mechi, anapata milioni 70, si ndio?
Anapata milioni 80.
Ya, ni nafikiri kwa sababu
Kwa hiyo umeona mchele ulivyokuwa hapo.
na ingewasaidia Simba.
Ya tuna mara nyingi na mara zote huwa tuna na jana nilikuwa nasema tutaendelea kuvuna tunachokipanda. Na tulikuwa tuna kuna group moja hivi la mambo ya soka.
Ulikuwa unasema wapi hiyo?
Tunaendelea kuvuna tunachokipanda kwa sababu hatulioni tatizo la msingi. Mara nyingi tuna yani kile kisiki kilichopo kile huwa hatukioni. Ila huwa tunaangalia tumeanguka hapa. Hapa kwenye tope ndio kwenye shida. Kumbe tulipojikwaa hatupaoni. Shida ya msingi kabisa tunaiacha. Sisi tumekalia siasa za soka muda wote. Yaani kipindi ambacho tumefanya angalau soka development ni ile miaka 8 ya Tenga ambayo tulijitahidi kidogo, na baada ya hapo tumeendeleza siasa za soka.
Tumerudi tulikotoka.
Tunaendelea na siasa za soka. Na hata ukiona Kuna mtu akaniambia kwamba wale wachezaji wapya wa Simba walikuwa hawana leseni. Wale nani, kwa sababu kwenye press conference walisema watakaocheza ni wachezaji wenye leseni za ligi. Kwenye press conference na clip zipo. Kwa hiyo wale jamaa walikuwa na haki.
Alicheza nani?
Simba wakaja kucheza wachezaji wao wa majaribio.
Yani alisema nani? Kwa sababu ukiangalia zile sheria za SportPesa zinasema anapata temporary lesson. Wao wenyewe sheria zao za regulation zao sports zile za nani hizo za hayo mashindano.
Ile kanuni imetoka lini?
Ilikuwepo, si ilikaonyeshwa, yani ilitolewa nayo. Sasa ndio hiyo unasema sikosi huyo mtu alikuja kusema kwenye press naye ndio yale tunaozungumza. Hakusema ndio yale unaenda kule amsemi kilichokuwa huku, mnasema kilichokuwa mbele
Kwa wakati ule pale anachokifikiria.
Leseni ile ilitolewa tarehe 15.
kwamba tarehe 15.
Ndio ilitoka leseni ya wale wachezaji. Afu wale wachezaji wameingia Tanzania tarehe 10 na ngapi?
Wakati Simba inatoka Kongo. Sawa, wakati Simba inatoka Kongo tena hawajatoka wachezaji. Kuna mchezaji mmoja ni Mgana eh? Kuna mchezaji mmoja ni Mgana. Akawaambia wachezaji wenzake wa Ghana wanaocheza Simba kwamba niko Nairobi nachukua flight na kwenda Tanzania. Simba bado wako Kongo. Wakamuuliza umepata ofa? Akasema nimepata ofa, tunakuja kucheza timu moja na nyie. Wenzake akashangaa, usajili wa, wakamuuliza kama tunajua Tanzania usajili umeisha. Akasema nakuja kucheza, kuna mashindano mimi nakuja kucheza. Kwa wale wachezaji walifika hapa nafikiri wale wakiwa
Wakiwa na leseni.
Wakiwa na leseni na wanajua wanacheza.
yani walikuja hapa wakiwa wanajua watakuja kucheza yale mashindano. Kwa hiyo wale walikuwa Simba yani Simba ametoka Kongo wamekuja kukuta wale wachezaji wako tayari Tanzania.
Sasa sijui kama
Na kama unakumbuka kesho yake tu walivyoanza training walikuwa nao.
na tunajaribu kuangalia kama tulikuwa tunawapima kwenye michuano ya sport ya nani ya michuano maalum na tumekwama. Mechi mbili tu tumetolewa. Tunaweza kusema kwamba ni wazuri kusajiliwa kwa ajili ya kuisaidia Simba kwenye michuano ya CAF.
Twende kwenye magazeti ambayo nyinyi waandishi mmeandika hayo mashindano na vitu vingine, kwa sababu Simba bwana, Simba ina hela. Simba tutarajii saizi kusikia mchezaji anakuja kufanya majaribio. Simba inacheza mashindano makubwa Afrika. Inachezwa klabu bingwa Afrika. Sawa, hatutarajii kusikia Simba wamecheza na TP Mazembe. Siku ya pili tukasikia TP Mazembe wako Hyatt Regency Kilimanjaro, sio? Wanamaliza dili ya kumsajili Samatta. Au kusema tunamchukua Samatta, tunaenda naye kufanya naye nini?
Majaribio.
Macho
Majaribio. Ndio timu ikiwa na hela. Timu yenye hela kama ya Simba ambayo inasema ina hela, usiwezi kusikia Simba inaleta mchezaji ambaye hapati namba Zambia aje kucheza hapa kufanya majaribio. Simba sasa hivi wanacheza klabu bingwa Afrika. Wewe kila siku tunashtuana ratiba za klabu bingwa Afrika, tunaangalia mechi Mamelodi na Wydad Casablanca, FC Platinum na Esperance. Yaani Simba inatakiwa iangalie tu mchezaji kule FC Platinum au Esperance, inamshusha Dar es Salaam, siku ya pili anaingia mkataba, dola 400,000 mezani, kasajiliwa, mshahara dola 30,000, anacheza pale.
Anaingia uwanjani kucheza.
Full stop. Simba haiwezi kuleta mchezaji wa kufanya majaribio. Mimi ni kidogo kwa kweli imenishangaza kuona leo Simba ambayo inacheza klabu bingwa Afrika inazungumzia mchezaji wa majaribio.
Sasa kwa mfano kuna lawama gani ambazo zinakwenda kwa waandishi hapo? Kwamba vigogo wa Simba wameleta wachezaji kuja kuwafanyia majaribio katika kipindi hiki. Waandishi wameripoti, wamemchambua yule mchezaji, wamemsifia kulingana na clip ambazo
Na gazeti la kwanza nimeanza
zimetumwa
zimetumwa za YouTube.
nalo, nataka tuende taratibu. Gazeti la kwanza ninalo hapa la wiki hii, nimekuja nalo hapa rasmi leo. Hili hapa la Champion. Hili ni gazeti la Champion la wiki hii, lilikuwa la siku ya Ijumaa juzi. Ijumaa linasema Mnamibia wa Simba anza kwa kishindo.
jana.
Sikiliza sasa hiyo kishindo. Awatungua Manula Dida mabao 7. Mbelgiji amkubali mashuti yake yawa gumzo. Nafikiri ya mashuti yake kuliko ya Fumo Felician. Nafikiri unamkumbuka yule mchezaji wa Pamba zamani. Philip, unamkumbuka Fumo Felician. Wa Kenya kumkoma leo. Sasa sijui na FC Leopard au ndio ile na nani walotoka
Kama ile Jumaa ina maana si jana.
na Bandari.
Walimkoma, alifunga jana.
Sasa nyinyi waandishi ndo mtueleze. Mimi haki kila siku nikikulaumuni nyinyi mnasema mimi ni adui wenu. Kwamba hivi vitu vingi nyinyi mnavyoviandika ni kwa sababu sisi washabiki mnatujua tulivyo ushabiki kwenye hivi vilabu na mpira, ndio maana mnatuandikia kila habari, mnajua tutanunua. Au kweli na nyinyi mnataka tufanye sisi waandishi wasomaji tukisoma habari naweza kutoka kumwambia bwana, umeona Champion limeandika habari moja ya uchambuzi nzuri sana. Au nyinyi mnatuandikia kwa sababu mnajua sisi tutanunua.
Kwanza nishawahi kusema hapa
Ngoja nakuja gazeti lingine hapa. Yote nataka leo tujadili. Hili hapa lingine la Mwana Sports. Lilikuwa gazeti hili lilikuwa la tarehe Alhamisi Januari 17. Simba na Vita wamecheza tarehe ngapi? 19. Simba anasa siri nzito za AS Vita, Okwi Kagere, Kicheko au Semse maliza kazi. Simba kafungwa 5-0. Ilikuwa nakula 8 tena. Sasa hebu tuelezeni nyinyi waandishi. Leo mko hapo wawili. Yaani nasikitika kwamba leo mko wawili. Nitaka timu hapo iwepo. Tuelezeni leo hivi mnavyoviandika, hivi mnavifanyia kweli uchambuzi na sisi washabiki tukisoma tuone kwamba kweli leo nilisoma gazeti na mtu alifanya uchambuzi wa kweli na alienda kwenye field kuchunguza hasa hichi anachoandika. Au mnaandika kwa sababu sisi tunapenda hivi vilabu na tunapenda mpira, mnajua sisi wa Tanzania ukifika swala la football ni wandazimu. Kwa hiyo chochote mnajua tutachoandika tutanunua.
Cha kwanza, sifa ya story lazima iwe na headline ya kuvutia. Kwa hiyo hizo headline zote mimi naona zinavutia.
Zinavutia.
Obvious huwezi ukaacha kununua gazeti. Huwezi ukaandika tu kama headline imeporomoka.
Kwa hiyo kama mnatukiaga mtego kidogo.
Subiri kwanza, si umeuliza swali ndo nakujibu. Uanga sana. Kwa hiyo lazima headline iwe attractive, ndio sifa moja ya headline ukiwa unasoma uandishi wa habari. Kwa hiyo lazima uvutie, ndio kama hivyo, ni headline za kuvutia. Obvious, Jabiri huwezi ukaacha kusoma. Lakini utanunua tu ukwepi.
Utanunua tu.
Unaona? Kwa hiyo lakini la pili tukija ukiangalia mfano hiyo uliosema ya Mwana Sports, walikuwa kule, walienda mpaka Kongo. Kwa hiyo obvious vitu vilivyokuwa vinafanyika kule mwandishi alikuwa anaviona. Na ndio maana ameturipotia. Hiyo kufungwa 5 ni matokeo ambayo,
Lakini zile siri siri kuambiwa kwamba AS Vita hapa mkikanyaga ndo hizo.
kwa hiyo mwandishi aliona picha halisi ya kule. Ukiacha uwanjani, hayo ni mambo ambayo yalikuwa nje ya uwanja akayaona. Na ukija kwa hao wachezaji ambao Champion wameandika, umesema wameenda mazoezini kumwangalia mchezaji. Clip nafikiri hata wewe uliziona.
Mimi sijaziona.
Mimi bahati nzuri zilikuwa zinanifikia clip za wachezaji hao. Lamine anaitwa sijui nani yule Moro na huyu alikuja nani Namibia. Kwa hiyo nilikuwa naziona. Kwa hiyo ukipitia zile clip, the way unavyoona wale wachezaji, lazima utakuja na utakama up na headline nzuri ambayo itavutia vile vile. Na ndio maana umeona hapo Champion wameandika headline nzuri ya kuhamasisha. Yaani biashara kwa kweli ilifanyika. Kwa biashara lazima itakuwa ilifanyika kwa hizo headline.
Biashara ilifanyika.
Na mara nyingi waandishi sisi tunashindwa kufanya analysis ya maana ya hasa wachezaji kama hao, kwa sababu wanaletwa tukiwa hatujui walikotoka.
Yes.
Na huko walikotoka mara nyingi mtu hachukui kitu kibaya, wanachukua viklipu vizuri vizuri wanaweka kwenye YouTube. Kwa hiyo ukimsearch kwenye YouTube unapata the best of him. Yani vile vizuri vizuri vyake.
Vizuri yake.
Akija hapa kwa sababu ni mgeni, hata wachezaji wetu bado wanamuona kwamba jamaa mgeni. Kwa hiyo wakati bado wanamshangaa shangaa ndo anapiga mashuti, anafunga, anafanya nini. Kwa hiyo unaandika kile ulichokiona. Tuna room ndogo sana ya kufanya analysis ya hawa wachezaji kwa sababu labda hatuna hizo nani zao.
Hatupati more information, yeah.
Na zaidi ni kwamba unashtukia tu kaletwa. Umeona? Unashtukia kaletwa, alafu kama hao hujui katoka timu gani, unaanza free agent. Saizi mchezaji ambaye yupo kwenye timu yake kumnunua maana yake humleti kwenye majaribio. Free agent. Unaona alitoka kwenye timu gani? Unasema alikuwa Malaysia, sio alikuwa wapi? Clip zake hizi hapa. Yaani huo wigo viongozi wenyewe hawa wanaosajili hawautoi kwa upana zaidi kwa waandishi wa habari. Kwa maana hiyo utakuta anasifiwa kwa kile alichokifanya mazoezini. Umeona? Tofauti na akina Tambwe ambaye umemuona kwenye michuano ya CECAFA ametupia goli 6-7. Yaani umemuona kabisa huyu jamaa amepiga. Alafu unaangalia klabu yake ya nyumbani ana magoli 19. Unaona huyu. Lakini hawa hata ukiangalia kafunga wapi, anacheza wapi, amefanya nini? Ndio huyo unamuona tu hapa.
Kwa hiyo mnachofanya sasa nyinyi mnakuja kutengeneza biashara nyinyi.
Kwa hiyo unachokifanya ni na sio kutengeneza biashara, unaripoti na unaandika kulingana na kile ambacho umekiona.
The way ulivyokiona, yes.
Kwa hiyo analysis yako inaishia kwenye mazoezi ya Simba na zile clip tatu ulizoziona za YouTube.
YouTube.
Alafu kuhusu hiyo ya Kongo ni kwamba huwezi ukasema kwamba Simba alihama hoteli kama unakumbuka.
Kwani walihama hoteli kwa sababu waliogopa nani au kwa sababu wali
Sasa subiri, ni kwamba wamekwisha gundua kwamba kuna michezo ambayo inafanyika. Kwa hiyo unaripoti nini? Wamestukia michezo, wameiona.
michezo hoteli bwana ilikuwa na panya, michezo panya wanaletwa na AS Vita bwana.
Na ndio maana unaona wanaspoti wakaja na hiyo headline ambayo ilikuwa na relief kubwa kwamba sasa Simba wamepata siri na nini. Na of course ukimsikiliza kocha kabla ya mechi anakuambia tushawaona, tumepata siri zao, tumejua. Kwa hiyo kilichoripotiwa ni kile ambacho alisema kama ulisikiza redio moja hivyo, walikuwa kule walimhoji kwamba tushawaona, tumepata siri zao, tunajua watafanya nini na kwa hiyo tumejiandaa kuwakabili.
Na kocha naye alisema.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kwamba wamefanya makosa, wameripoti kitu ambacho hata Benchi la ufundi la Simba wamesema.
Wamesema. Kwa wakati mwingine Jabiri, sio unawatupia tu lawama waandishi.
Kwa hiyo wewe
Tunaripoti kutokana na mazingira tuliyopo. Tunaandika, tunafanya kazi kutokana na mazingira tuliyopo.
sasa hizo mbwembwe zingine kwamba Wakenya watamkoma leo, yani hiyo ni kwamba tunawaambia mashabiki, hiyo ni amsha amsha mashabiki kwamba mnaona huyu jamaa leo ukifika uwanjani ukimcheki jamaa atawakomesha Wakenya.
Sasa
Sasa kwa bahati mbaya kama ndio ilikuwa mechi ya jana hajawakomesha Wakenya, sasa gazeti watu wanawarudia kwamba huyu jamaa katuzia mbuzi kwenye gunia. Lakini all in all ni kwamba
Lakini inakuwa ni kama promotion pia, eh?
Yeah.
Promotion ya mechi.
Yeah, of course. Na vitu ambavyo vina nani kwa Tanzania, kama mpira unapata promotion ya
Ya mechi.
Promotion.
bure kabisa kwenye media za Tanzania. Na kama viongozi wa mpira wangekuwa wanatambua wajibu wao vizuri kabisa wa kutaka maendeleo ya mpira, media ingewafanyia kazi kubwa sana, tena for free. Yaani itisha press conference sehemu nyingine, alafu Ndimbo aseme ana press conference TFF, waandishi wataenda TFF kwanza. Na ukiitisha muda mmoja atakwambia tutaanzia TFF, sasa sogeza mbele kidogo. Kwa sababu ni hivyo free promotion, lakini hawaitumii ipasavyo. Ndio maana sasa na wao wanageuka kuwalaumu waandishi. Mwandishi ukiwa mkosoaji tu unaonekana wewe sasa una matatizo na mpira.
Mimi baadaye nitakuja na hoja maalum, utanikumbusha.
una hoja maalum leo. Ndio maana umekaa kimya toka asubuhi.
Leo hana papara. Lakini ukirudi kwenye hilo swala la wachezaji kuletwa kuja kufanya majaribio, ni kweli nimeona katika magrupu wengi wanajiuliza sana.
Nitakuja na hoja maalum.
Mashabiki wengi nilikuwa nasoma kwenye groups wanajiuliza kwa nini mchezaji anakuja kufanyia majaribio? Kama kweli Simba ina hela, mchezaji anakuja. Huyu mchezaji anajulikana, anakuja kucheza.
Ready to play.
Ndio anasema sasa matatizo yanaanzia hapa, ndio maana tunashindwa kusonga mbele. Mchezaji anakuja mara afanyiwe majaribio, mara mfano kama wanatoa mfano wa Zana Coulibaly. Ukimwangalia kwa kweli hata picha za Zana wakati zinatumwa, Zana ameshuka pale, mimi nikasema yes, kitu hicho.
Ndio.
Na ulipokuwa mgonjwa na wale wekundu ukajua tayari.
Bwana Zana kaisha kucheza Mapinduzi.
Lakini
Kuna kitu anajua kukicheza, mimi nilishauri apelekwe huko. Apelekwe huko. Kuna mjumbe mmoja wa Simba nadhani, Dada Asha Baraka, eh?
okay.
Ana timu yake pale Mango Garden. Waende wampeleke pale. Jamaa
Mango ishakufa siku hizi ndugu yangu.
sawa, wanapiga wapi Twanga Pepeta? Aende pale na akawe na Liza Mbutu. Yawezekana mchezo ule anaweza. Lakini soka unamuona kabisa hafai, alafu tunaaminishwa kwamba
Anafaa.
Lakini na una sababu
Lakini mimi naomba niwaulizeni nyinyi waandishi, pamoja na hayo kama anavyosema Sani, mnapata habari kidogo kwenye YouTube na yani habari nyingi za juu juu. Kwa hawa wachezaji wengi wa kigeni wanaoletwa, uwaga na nyinyi mnatafuta nafasi ya kufanya naye mahojiano.
mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Nakumbuka kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Diego. Alikuja.
Diego, hebu nikumbushe.
Jamaa mmoja alitoka kitu kama Guinea au wapi hivi, alikuja kucheza Yanga.
Ndio Diego, nakumbuka jina Diego.
Nature.
Niger.
Niger,
wa Niger.
Vizuri sana. Yule mchezaji bwana, mimi nilikuwa Tanga, ameshuka akaja Tanga akafanya mazoezi na Yanga, nikamuona. Bahati nzuri sasa anakuja kufanya vipimo Dar es Salaam na mimi natoka Tanga. Kwa hiyo meneja wa Yanga wakati ule Hafidh Taria akaniambia, bana, nakukabidhi huyu mchezaji haijui Dar es Salaam. Mfikishe hapa, watamchukua watu Ubungo pale, watampeleka kwenye vipimo. Nikasema yes, hii ni exclusive. Nikakaa naye City, nimepiga naye interview kutoka Tanga mpaka akalala, mpaka tumefika Dar. Tumefika Dar, anashuka, mimi naagiza gari kutoka Sinza Kijiweni ofisini. Inakuja gari, tunakimbia kwenda kufanya majaribio. Yaani nilikuwa na picha exclusive.
Yaani tayari una story unatafuta picha.
Sasa bana nikashiriki hiyo dhambi ya kumsifia yule bwana. Nikaandika makala kubwa sana, story front page na picha nyingi. Kwa sababu na yeye alikuwa anajiuza sasa. Kujua kwamba huyu ni mwandishi. Nikamsifia, nikamsifia, nikaenda kwenye YouTube nikakuta kweli clip zake zile za timu ya taifa ziko kama 4 5 hivi. Anajua.
Wewe mwenyewe kwa uandishi wako wa habari, kwa level yako ukasema huyu mchezaji.
Mimi mwenyewe na tena na mimi sasa kama mhariri na nimefanya interview ya kindani kabisa, unamuuliza na nini na nini.
Maana ni masaa 5 Tanga Dar es Salaam.
Yeah. Nikashiriki hiyo dhambi, nikamsifia front page pale na nini na nini.
Nakumbuka ila picha zake mwenyewe kaikoa vipimo hivi.
Bwana na picha basi na kweli tuliuza. Bwana, siku ya game ya kwanza kuna kitu kumbe hakuniambia yule mchezaji kwamba akinyang'anywa mpira anapenda kususa na anaweza akampiga hata kibao beki alomnyang'anya mpira. Hakuniambia hiyo. Yaani ndo nikaiona ah, hii sifa mbona jamaa hakuniambia. Kwa hiyo unaona, nikagundua kwamba huyu jamaa naye. Sasa nilivyorudi ofisini nikasema ngoja nijikoshe.
Mimi nikaandika Diego niliyofanya naye mahojiano sio niliyomuona uwanjani. Brother, hiyo mpaka wakala wake akanipigia simu. Hassan, what did you do? Nikamwambia nimebidi niseme ukweli kwa sababu siku ile naona kama nilidanganya. Sasa ibidi nieleze ukweli. Bwana yule jamaa mpaka leo hatuwasiliana, tulikuwa marafiki lakini mpaka leo tumekuwa maadui. Na nikasema sasa Yanga huyu baada ya msimu huu kama watamuongeza mkataba, ni baada ya mechi moja tu kumuona. Kama watamuongeza mkataba Yanga baada ya msimu huu kuisha, basi na Yanga watakuwa wameshiriki kupata nani 10%. Wakati huo katibu wa Yanga alikuwa Tiboroa. Na kweli tu baada ya msimu naona jamaa sijui alipotelea wapi.
Yaani hata sijui hata liko tena.
Nadhani alivaaga tu ile medali basi baada ya hapo akasafiri.
Ngoja basi na mimi nitoe hoja yangu ile.
Toa hoja yako.
Hoja yangu, Yanga haina kipa.
Kindoki yupo.
Hamna kipa.
Hebu subirini kwanza kitu kimoja. Hebu subirini. Hebu naomba nyinyi waandishi wa habari muulize Philip kwamba Philip, hii imeandikwa kwenye gazeti gani la leo,
Hapo.
Ni hoja maalum.
la wiki hii?
Unajua kuna mwandishi mmoja
Jamani, waandishi wa habari.
Sasa hivi Yanga ina magolikipa wawili, yule nani kaumia na Kabwili, Beno ndo fitna zipo ndani yake.
Kabwili.
Lakini Yanga ina magolikipa wengine wawili, si ndio? Yule mwingine wa beach soka hawezi. Kindoki hawezi. Kwa hiyo Yanga pale hamna kipa.
Jamani, mimi naomba niwaambie kitu kimoja waandishi. Nakuombeni sana leo nikuonyeni. Yaani kuweni makini sana mnapoandika habari za Yanga. Huyu ndugu yangu anaweza akaja kufa siku moja. Yaani wiki nzima yote ananisumbua mimi kwamba Juma Jabiri Yanga haina kipa.
Hujaona?
Namuuliza wewe
Hujaona?
kwamba nini?
Yanga haina kipa.
Yanga kipa inaye
Nani?
ila hawezi kudaka vizuri.
Kindoki.
Hamna kipa pale.
Kipa yupo, ila sema tu uwezo wake
Lakini ngoja nikwambie Philip.
Ngoja niulize kitu kimoja.
mdogo.
Philip, ngoja turudi nyuma kidogo.
Ngoja niulize kitu kimoja. Kwa nini wewe unasema Kindoki sio golikipa?
Turudi nyuma kidogo Jabiri.
Kwanza kashaathirika kisaikolojia toka alipofika. Alafu unaona kabisa position.
Usije kumlaumu mechi na stendi.
Hakuna mechi zote we toka mechi alivyodaka.
Na Philip kama dhambi inayoisikia anaifanya dhahera kweli, kwamba kwa sababu ya ukongo wake yeye na Kindoki ndo anaona anamkandamiza Kakolanya, basi hii dhambi inazidi kumtafuna. Kwa sababu Kindoki haprove, pamoja kama ndio kweli anambeba.
Kindoki approve kwa mechi ngapi?
Kwani kacheza mechi ngapi?
Kashacheza mechi.
Sawa, lakini mechi na msiseme mechi na nani, mechi na stendi amecheza vizuri,
Ya
Jabiri.
goli sio la kwake.
sio stendi tu bwana, akacheza mechi nyingi bwana.
Tunasema mara nyingi hapa kwamba tumetoka kuzungumzia Simba. Hatuhitaji mchezaji wa kimataifa kutoka nchi nyingine aje Tanzania kufanyiwa majaribio. Alafu mchezaji huyu, unajua kuna
Ndio si ndio mambo ya za kina Zana.
kipindi wakati wa Tenga na nani au Malinzi walitaka kuweka sheria kwamba anayekuja kwenye hizi klabu kubwa tatu za juu awe kwenye timu ya taifa.
Lazima awe ana nani ya taifa, ndio ilikuwa hivyo.
At least awe kwenye timu ya taifa tumuone. Umeona? Kama sio ya vijana basi hata kama kikosi cha pili.
Yaani kama Azamu Coutinho, kama Coutinho wanavyoitwa kwenye Zimbabwe.
Sasa baada ya hapo sasa tuanze hizi timu zingine wanaweza wakachukua wachezaji wengine, lakini hizi timu ambazo ni icon kwetu kama Yanga, Simba, Azam, hizi timu za juu za 4 5 wachukue wachezaji ambao wako kwenye timu za taifa ambazo za mataifa mengine.
Maana Coutinho anaitwa Zimbabwe.
Sio lazima mataifa makubwa kama mnayotaka, lakini hata mkichukua mchezaji wa Kenya yuko timu ya taifa au ya wa Uganda kama vile Emmanuel Okwi inalipa.
Au Juko.
Tukasema hivyo, watu wakaja na fitina zao hapa kwa sababu wamezoea kutuletea magalasa. Umeona bwana? Na ukiandika mwandishi kuchambua unapigiwa simu mpaka basi. Lakini kitu ambacho tunakiona wakati wa usajili wa Kindoki, Yanga ilikuwa ina hali mbaya sana. Mimi nilikwenda kwenye mazoezi na nikaandika kwenye jukwaa moja kwamba kwa kweli Yanga kama wana nani basi watakuwa na makipa wawili ni Kindoki, watakuwa na makipa wawili ni huyu Kabwili na Kakolanya. Kwa sababu huyu mwingine sioni kama ni kipa. Lakini Zahera akasema sasa hatuwezi kuwa na makipa wawili tu. Muongezeni. Hakuwa na option wakati ule, hakukuwa na hela. Lakini Kindoki alikuwa anatoka timu gani?
Kwa hiyo kumbe Zahera naye alikuwa na doubt uwezo wa Kindoki.
Alikuwa na doubt. Na kama unakumbuka hata kwenye press yake ya Jangwani kipindi kile alidoubt. Akasema bana, kwa sababu hakuna kilichopo tunachokihitaji, tutachukua kilichopo. Mechi za kwanza kidogo kidogo kama alikuwa ana
Sasa mimi ndo narudi kwenu Hassan, waandishi wa habari. Kocha alizungumza hiyo kweli kabisa na nyinyi mkainoti mkaiweka kwenye magazeti. Baada ya pale Kindoki alifanyiwa mahojiano. Yaani kama unavyosema wewe, yale mahojiano aliyofanya na yule mchezaji sasa wa Niger. Kwamba umefanya naye mahojiano yote umeandika. Lakini kuna vitu alivyokuwa anavifanya uwanjani ukasema huyu kuna kanidanganya.
Bo.
Kindoki alifanyiwa mahojiano kwa sababu subiri, kwa sababu inawezekana kama anavyosema Hassan kwamba Zahera alivyoenda kule Kongo, Zahera Kongo inawezekana anaenda mara moja moja au mara mbili mbili, sawa, kwa sababu maisha yake yote tunajua anaishi wapi?
Alifanyiwa na mchezaji wakati yupo kwenye
Faransa.
Ufaransa. Inawezekana mtu kamwambia ambaye Zahera labda aliishi naye toka zamani kule Kongo kwamba bwana, hapa kuna kipa, mimi nakupa kipa huyu hapa.
Na inawezekana kwenye mambo ya mpira Philip au kwenye utangazaji Philip, kuna watangazaji wao unaamini wakikwambia mchukue mtu fulani au Hasani, kuna watu wanaamini kwenye waandishi wa habari, wakikwambia mchukue Jabiri, unajua yule na ngoja nimchukue huyu, kaniambia hawezi kumtolea comment vibaya. Kwa hiyo itakiwa mfanye mahojiano na Kindoki. Alikuwa mara mwisho anacheza timu gani Kongo? Kacheza mechi ngapi kwenye msimu mpaka anakuja huku Yanga? Kwa sababu ingekuwa ishajulikana kwamba huyu kipa ni wa option, sio kipa ambaye Yanga anatarajia kumtegemea. Mimi nampongeza Kindoki.
Na yani
Kindoki kacheza mechi wiki hii wakati kafiwa na babake. Magolikipa wachache wenye moyo huo.
Ni babake mzazi?
Nimeona gazeti mimi limwajiri.
Sio babake mzazi.
Sio babake mzazi alomlea.
Sio babake mzazi, nafikiri kama baba mdogo.
Maka nikashangaa sana, Kindoki ana moyo.
Sababu baba mzazi wewe baba mzazi ungecheza.
Hata mimi mechi na Stand alijitahidi sana pamoja na nani Philip.
Anaweza akakurukia kichwa huyo, umeona alivyo.
lakini kuna mimi nacho nani ni kwamba kuna group moja tuko na waandishi. Kuna mwandishi mmoja baada ya mechi ya Tukuyu Stars
Yanga na Tukuyu Stars ile ya kombe la shirikisho la Azam.
FA akadanganya kwamba Kindoki ameimprove sana na nini. Na nikasoma ile article kwenye gazeti. Nikairudia mara mbili, ikatumwa kwenye mtandao, link kwenye mtandao, nikaisoma na nikasema, huyu mwandishi anazungumzia mechi gani? Na huyu mwandishi kila siku kwenye group akituma tu comment yoyote naambia ulitudanganya kuhusu Kindoki. Namwambia japo anajisikia vibaya, lakini nataka najaribu kumwambia kwamba wakati mwingine vitu hivi vinaonekana wazi. Ile mechi ilikuwa inaonekana wazi. Kindoki alifanya mambo mengi kabisa, yani ya hovyo, unaona yale yale ya kawaida yake. Lakini jamaa kwenye gazeti unatuaminisha kwamba aliokoa, aliprove, ameokoa mambo mengi, ameimprove, anaonekana kipa ni mzuri na vitu kama hivyo. Sasa hatuwezi kwenda na aina hii ya uandishi ya kuwa unasifia mtu wakati vitu vimeonekana wazi.
Hivi mimi naomba nikuulizeni waandishi leo. Mfano mwane unataka kuandika story ya kitu kilichotokea pale ndani ya uwanja pale. Mechi ilivyokuwa inachezwa. Waga angalau mnawapigia simu wachezaji wa zamani wale au makocha au wao wachambuzi kama kina Ali Mayai au makocha hivi kwamba bwana, labda mfano Felix Minziro, mimi mwandishi wa habari naitwa Hassan Bumbuli, niko hapa New Habari. Umeangalia leo labda mechi ya Yanga na Simba? Niliangalia. Ulivyoiona Yanga, kwanza unaonaje mchezo kwa ujumla? Huwa mnafanya hiyo?
Yes, why not?
Inafanyika sana
Mnafanyaga?
Inafanyika sana.
sana.
Kwa sababu unaona kama anavyosema Hassan ni kama vile kama mwandishi anasema kama mwandishi anasema Kindoki ameimprove.
Inafanyika sana. Inafanyika sana na uoga wanatoa comments nzuri.
Unajiuliza ni opinion zake au na yeye alipata opinion kutoka sehemu nyingine.
Hiyo inafanyika sana na mara nyingi tena wanatusaidia sana hawa wachezaji wa zamani kutokana na hivyo.
Hassan usitikise kichwa bwana.
Mechi zikichezwa, ukiwapigia simu ukiuliza kama Karaka Mfumu, Mohamed Hussein, Machinga, ni watu ambao ni wanazungumza.
Kana kamfu.
Kwa hiyo na wewe mwandishi unapita mle ambapo kwa sababu ufahamu vizuri, kwa hiyo na wewe unapita mle ambapo wao wamesema, sio?
Yes.
Natembea comments zao.
Okay, tutaendelea.
Tembelea comments zao.
Kuna taarifa kidogo kwamba FA tuko katika msimu wa michuano ya Emirates FA Cup ambapo imeanza tangu hapo jana ambapo Arsenal wakiwa nyumbani wamechapwa goli 3-1 na Manchester United
8 wins. 8W tunaita sisi.
ATW. Kwa hiyo basi wameondoka, lakini leo hii patashika hiyo itaendelea. Manchester City atacheza na Burnley, mechi ambayo itachezwa mapema kabisa saa 12 jioni, ikifuatiwa na mechi ya Millwall watacheza na Everton, na mechi ya tatu itakuwepo AFC Wimbledon dhidi ya West Ham United.
Na Burnley mechi nzuri sana. Wauni wa London wanaitwa FC Wimbledon, wauni wa London.
Sasa tutazungumza. KMC ni mechi ya kwanza kabisa ambayo itaanza dhidi ya Pan African. Hii itakuwa ni mechi ya Azam Sports Federation Cup FA.
Leo ni kwa hiyo leo ni FA tu kwenye Azam TV. Yaani leo toka jioni tunakaa tuna Azam TV ni FA tu.
Naam, na ya Tanzania.
FA ya Uingereza, Tanzania.
Tanzania.
Afu bahati nzuri zimeenda sawa. Lakini sasa kwa upande wa channel kwamba mechi za Emirates FA Cup zitaonyeshwa katika channel mbili, channel ya Azam Sports 2 ambayo ni 106 na channel ya HD ambayo ni 105. Tumeiweka channel 105 kwa maana ya kwamba ina ung'avu mzuri ambao unaweza ukakaa nyumbani ukapata kitu kizuri
Bora.
Bora kabisa.
kabisa bora kupitia 105. Kwa hiyo hizi mechi zote toka jana za Emirates zimekuwa zikirushwa katika channel hizo mbili, na leo zitaendelea, kesho zitaendelea na kesho kutwa. Lakini mechi ya Atletico Madrid na Getafe ya La Liga ambayo imezoeleka kurushwa katika channel ya Azam HD, hiyo imehamishwa na utaipata katika channel ya ZBC 2, na hii mechi itaanza saa 12 na dakika 15 za jioni.
HD.
Lakini katika ile mechi ya FA ya Tanzania KMC na Pan Africans yenyewe itaruka Azam Sports 2 106, kwa sababu itakuwa ni mechi ya mapema kidogo, kwa hiyo haitaathiri uanzaji wa mechi ile ya pili ya timu ya mechi ya kwanza ya Emirates FA Cup kati ya Manchester City na Burnley, kama ambavyo anavyosema nani hiyo story wa nani wababe wa London
Wale wanaitwa wauni wa London, Wimbledon.
wauni wa London.
Kuna wagonga nyundo wa London ambao ni West Ham. Alafu kuna washika bunduki ambao jana wameondoka kwenye mashindano. Sijui mwaka huu atakuwa na kombe gani. Maana labda watakuwa wamebakia na hilo la Europa League, Arsenal.
Nani? Arsenal.
Maana watakuwa na Europa League tu.
Gunners wale.
Ndio wanaitwa washika bunduki wa London. Kuna wagonga nyundo wa London, West Ham. Alafu sasa kuna wauni wa London.
Kwa wewe Liverpool imetoka.
Mimi na makombe mawili.
Kwa hiyo unamwadhibu kwa Liverpool kutoka.
Umeshachukua?
Yaani nagombania makombe mawili bado. Arsenal kombe lake kabakia nalo moja hadi sasa hivi. La Europa League na ambalo hatuna, ni mashaka mashaka matupu,
Hana uhakika kama atachukua.
Na kwani EPL imeisha brother?
mashaka mashaka. Haijaisha, lakini sisi bado tunaongoza ligi na tuna difference ya point. Sasa jana Azam Arsenal itakiwa washinde ile mechi basi na Manchester. Wameshindwa kucheza na Manchester.
Ili iweje?
Wamepigwa 3.
3.
Tito jana kalala mapema sana.
Alafu nasikia mna kundi lenu hapa Liverpool.
Ndio kama namuona.
Lipo la you'll never walk alone.
La Liverpool.
Yeah. Lipo.
Hilo la WhatsApp.
La WhatsApp la Tanzania. Sio la Dar es Salaam, la Tanzania.
Okay.
Na huenda tukaenda kama mechi ya mwisho tunachukua ubingwa, huenda tukachukua ndege zima hapa.
Jabili bwana, mambo hayajawahi kutokea bwana.
Yasitokee vipi?
Bwana wewe.
Mbona nyinyi mnasafiri na basi kwenda Zambia, kwenda Kongo kushangilia Simba?
Yaani kwamba no, haijawahi kutokea.
Kwa nini sisi tusichukue ndege kwenda London?
Jamili.
Kwa mtaenda na basi London?
Tunachukua ndege, ndege nzima.
Jabili una jeuri.
Ngoja nikwambie.
Wewe vipi?
Jeuri.
Tuna Yusuf Bakhresa, tuna Bin Salum, inachukuaje ndege wewe?
Ngoja. Nani Filipo? Haijawahi kutokea kwamba Liverpool atachukua huo ubingwa. Kwa hiyo mbala msipate tabu.
Bora umemsaidia, bora kabisa.
Hata ndege.
Kwa msije mkapanga mipango mikubwa bwana. Hebu subiri, subiri.
Mipango ipo. Tunasubiri mechi, yaani tukiona tu bado mechi moja difference.
Hivi Philip Ulaya timu gani? Mimi simuelewagi.
Huyu Yanga tu toka kazaliwa.
Nani? Nani huyo?
Wewe hapo Ulaya timu gani?
Wewe.
Hamna.
Nani
Mimi ni Coastal Union.
Na
Okay. Lakini hoja hapa, mjadala wangu bado unaendelea, lakini hoja hapa ni kwamba
Kindoki sio kipa.
nini tatizo hasa la Beno Kakolanya? Yaani mpaka yani kocha amekasirika.
Kigogo Yanga amzuia Beno.
Kocha amekasirika.
Na hiyo hiyo habari ninayo na mimi.
Mara nyingi Beno anaingia kwenye matatizo akiwa anadai haki zake za msingi.
Kwani kudai haki sio haki?
Ni haki, lakini sasa mimi naona kama wanamkandamiza wakati anadai haki zake.
Sasa
Beno, kumbuka msimu uliopita alikuwa hajamaliziwa hela zake, akacheza mwishowe akachoka.
akawa kipa namba 4 sio ya Yanga.
Ehe, sasa mimi naona vile anavyodai haki zake wanamwadhibu. Sasa ndio maana nikasema sasa hivi imekuja dhambi mpya ambayo ndio nilisema mwanzo hapa. Kama kweli Zahera anaitumia hiyo dhambi kumwangamiza Beno, itamtafuna kwa sababu Kindoki haperform. Wanasema taarifa zinasema Zahera anambeba Kindoki kwa sababu mkongomezi.
Mimi naomba nikuulize kabla hujasema hiyo kwamba Zahera, nyinyi kama waandishi wa habari mmefika mazoezi ya Yanga siku za karibuni? Yaani wao waandishi wako wa habari wale wa chini washatembea?
Tunatuma waandishi ya.
Yeye waandishi lazima wafike katika mazoezi, wanaenda.
Wamefika. Kakolanya anafanya mazoezi bado?
Sidhani kama yupo
Hafanyi, hayupo kabisa.
Ina maana kwamba Kakolanya kama afanye mazoezi na timu, ina maana hata kama leo Kakolanya akirudishwa Yanga hawezi kucheza mechi za karibuni, itabidi achukue muda mrefu.
Ana train lakini ana train na Yanga.
Ana train nani yake?
Lakini
Anafanya mazoezi yake binafsi I think.
huko mtaani.
Huko mtaani.
nafikiri hili swala waandishi bado hamjali nani vizuri
Na
Kwa sababu
zaidi.
limefungwa.
Na nyinyi hamjalizungumza vizuri.
Alizungumzwi. Unategemea kwamba, ngoja nikwambie kitu kimoja Jabiri. Mimi unakaa kwenye magrupu labda ndio unasikia hizi taarifa, unamtafuta kiongozi hazungumzi chochote.
Kocha, si kocha si ndio anakaa na wachezaji?
Hawezi kuzungumzia hilo swala.
Amegoma Zahera.
Zahera hawezi kuzungumzia hilo swala kwa sababu tayari raia anatuhumiwa kumbeba Kindoki ili amwangamize Kakolanya.
Sasa si ndo pale kwenye interview utajua. Kwenye interview ukimuuliza swali, hii mwana njoo uje nayo, njoeni mna habari vizuri.
Haya.
Mbaneni Zahera. Ana msimamo gani bado kuhusu Kakolanya? Na maswali yapo kwamba mbona tunamuona Kindoki ya perform? Muulizeni, mtajua kwamba kweli anafanya hii au kweli msimamo wake huu kama kocha. Habari za kwenye WhatsApp tuziache, lakini mimi nataka nyinyi mfanye hiyo kazi. Kwa sababu kweli watu wote wa Yanga wanaona kwamba Kindoki ya perform. Kabwili anavyosema Philip ameumia. Mumkwesheni sasa Zahera vizuri, akuelezeni ili mtajua kumbe huyu anang'ang'ania kwa sababu Kindoki aendelee kucheza. Na ile timu ya wananchi siku
Yaani pale
Ya,
atashuka kwenye jukwaa
yani pale yani tarehe 16 kesho kutwa, tarehe
watashuka kwenye jukwaa pale.
Februari.
16 Februari.
Februari Simba na Yanga.
Yani pale Kindoki, pale Kagere, sijui nini, sijui CC3, sijui nani.
Hivi tukijiuliza kwa haraka haraka, kwa haraka haraka waandishi tumeshajaribu kuna nini?
6-3
Kwa nini Simba na Yanga wanacheza raundi ya pili wakati Azam na Yanga hawajacheza raundi ya kwanza?
Mimi waandishi kwa kweli bwana.
Na Simba hajacheza, Azam na Simba hawajacheza raundi ya, yani kwa nini yani inakimbizwa kupatikana pesa au nini?
Azam na Simba pia. Na Yanga na Simba.
Yani why eti hii mechi isiahirishwe? Zinaahirishwa hizi ambazo yani Azam na Yanga wangeweza kumalizana kwa sababu hawana michuano ya kimataifa.
za viporo.
Sijui kwa nini. Yanga na Mtibwa wangeweza kucheza mechi yao ile ya raundi ya kwanza kwa sababu hawakuwa na fungamano lolote ambalo linawazuia. Zimewekwa kiporo. Tunakimbilia Yanga na Simba.
Mimi waandishi kwa kweli jamani. Mimi sijui niseme.
Sasa wakati mwingine ndio waandishi wanaweza wakawa wanahoji. Sawa.
Unampata nani wa kuzungumza?
Lakini nani atakayelizungumzia?
Si Mguto yupo mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Anapatikana?
Anapatikana.
Nakwambia hivi, ngoja nikwambie, ukiona jambo, ngoja nikwambie Jabir, ukiona jambo halijafanyiwa kazi kwa wakati, unafikiri hivi waandishi hawavioni?
Atakosaje kupatikana kati ya mwenyekiti wa Coastal Union?
Wanaviona. Lakini je, kumpata mtu wa kuzungumza? Saa ingine unaweza kumpigia mkukuta anakuambia yuko kwenye mkutano.
Na kwa rais wa TFF tulionaye ambaye yeye sasa hivi pamoja na mambo yote alishasema mbele ya waziri wa habari akawatuhumu waandishi kwamba wanamchafua, wanamharibia, wananongwa na yeye, wakati hawa hao aliwatumia vizuri sana wakati wa kampeni.
Wanatumiwa.
Na hawa kwenye mambo mazuri kama hivyo wanaripoti. Sasa unakwenda wapi kuhoji jambo la msingi kama hili? Ukienda kuhoji si ndio unaambiwa na wewe uko upande wa fulani.
Kwa sababu mimi nimeshangaa naona Februari
Mimi
Yaani
16 Simba na Yanga, wakati Azamu na Yanga mwezi wa 4 ndio raundi ya pili.
ngoja nitetee.
Mwezi wa 4 tarehe 29
Mimi ngoja nitetee hapo kwa alichosema Hassan. Kwani wanaopanga ratiba ni TFF au bodi ya ligi?
Au bodi ya ligi.
Ni bodi ya ligi ambao
Kwa mwenye kulaumiwa hapo ni bodi ya ligi.
Ndio maana mimi nauliza kwa nini usimtafute Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi na
ambaye ni
Au Wambura.
mtendaji mkuu au Wambura, wakuelezeni hapa wanatafuta nini, yani wanafanya hii kwa ajili gani, lengo gani, wanaokuwa
kwani
Kwa sababu gani?
nini?
bodi ya ligi yetu, ngoja.
Haiwezekani kiongozi
Bodi ya ligi yetu ni independent.
sawa, lakini
Bado haijakuwa independent bado.
Sio independent board.
Bado.
Kwanza yani inafanya kazi kwa ushawishi mkubwa sana wa TFF. Ni kweli. Nakwambia ni kweli.
Maelekezo ni maelekezo.
Ni maelekezo.
maelekezo si ndio
Maelekezo.
Si ndio ushawishi wenyewe?
ushawishi wenyewe?
Sasa kama bodi ya ligi inafanya kazi kwa maelekezo, maana yake si wameambiwa hiyo mechi ya Yanga na Simba lazima ichezwe.
Kuelekeza, unaelekeza mtu.
Mchezo.
Tukipanga kwa mfano mimi niko TFF. Nikasema napanga mpaka ratiba ya michezo. Wale bodi ya ligi watafanya nini? Basi haina maana kuwa na bodi ya ligi.
Sawa. Wakati bodi ya ligi wamepanga na unaona wewe TFF mwenye mpira wako unaona wamekosea, kuna mushkeri, kwa nini usirudi mkajadiliana, jamani mbona kuna mechi hazijachezwa hapa, mnataka tucheze Yanga na Simba, bodi ya ligi mna nini?
Kwani vingapi vinafanyikaga hivi?
Ndio tuko katika majadiliano ya kujadili hilo.
Unajua Hasani anachohoji ni sawa, lakini ndio mimi ninachosema kwamba pamoja wao wanatoa excuse ya kwamba hamna watu wa kuenda kuzungumza nao.
Ni sawa. Lakini sasa mgawanyo wa madaraka
Lakini mimi naamini nafasi ya kufanyia uchunguzi wa haya mambo yapo, kwa sababu kama leo unaona Simba na Yanga ni Februari 16, mechi ya Yanga na Azamu ni April 29, sawa, ya raundi ya kwanza.
inawezekana upangaji wa matokeo
Sio upangaji, yani kwamba ndio ndio, kwa sababu lazima kutakuwa na maana.
Hivi viporo vya Simba vimefika vingapi?
Lazima kutakuwa na maana.
kama 8 hivi.
9.
8.
Lazima kutakuwa na maana kwamba kwa nini, manake maana mtaijua. Hata kama hawa vilabu, hata kama hawa viongozi hawataki kukupeni nyinyi sababu, lakini nyinyi kama waandishi wa habari mnaweza kufanya investigation, mkaja na habari nzuri tu kwamba kumbe wao wamepanga hivi kwa sababu hivi. Kwa sababu wote tunajua Tanzania ina mchezo wa kuqualify na Uganda mwezi wa 3, si ndio? Ambao unakuwa ni mechi ya mwisho, si ndio? Ehe. Sasa lazima tujue Februari 16 Simba na Yanga, lakini mechi ya kwanza Yanga na Azam April 29, sijui April ngapi. Kwa nini? Yaani sababu ni nini?
Kwamba baada ya Februari 16 au ligi inasimama, timu ya taifa inakaa kambini mpaka hiyo mechi inaanza na nani? Na Uganda? Swali hilo.
Kwani original kabisa hiyo mechi ilikuwa inataka kuchezwa lini?
Lakini sasa nyinyi mnasema kila wote
Ya Yanga na Azam. Original ilikuwa inataka kuchezwa lini?
Kabla mzunguko wa
Eh?
Mzunguko wa kwanza.
pili.
Eh?
Kabla ya kwenda
Mzunguko wa pili
Kabla ya mzunguko wapi?
mapinduzi, ilikuwa kabla kwenda mapinduzi.
ni mechi ya mwisho.
Sasa kwa nini isingekuwa scheduled hapo tu, wametoka Mapinduzi wakaja wakacheza? Mimi nafikiri kuna ubabaishaji. Kwa hiyo
Au hivi ni mechi, ngoja, ni mechi ya mwisho, ni
Mimi nataka usiseme unafikiri.
ndo nafikiri mawazo yangu.
mechi ya mwisho, si inakuwa mechi ya mwisho na ni mechi ya mwisho kabisa katika mzunguko wote. Kwa hiyo basi kuna uwezekano kama ligi haitaahirishwa, kama itaisha Mei, wiki hii akacheza Azam, wiki hii akacheza Azam Yanga, Yanga Azam. Wiki inayofuata michuano ikaisha.
Inaweza ikawa hivyo. Inaweza ikawa hivyo.
Lakini sasa ndio namwambia Hasani. Hasani anasema anafikiri mawazo yake. Mimi nakubaliana naye, ni mawazo yake. Lakini mimi ndio ninachosema, waandishi wa habari kama nyinyi mnavyosema, pamoja na kutokupewa ushirikiano, manake haya tunaulizana hapa, manake yote tunaulizana. Mngekuwa mmeshayapata hata kama viongozi wale mjiongea nao. Kwa sababu nimemsikia Philip Alando, nafikiri alikuwa anashangaa hiyo ratiba. Kama sikosei, kuna somewhere nilimsikia Philip Alando anashangaa hiyo ratiba. Kama sio Philip Alando au labda yule msemaji.
Jafar.
Sasa ilikuwa sasa pamoja na nyinyi mmekusikia waandishi wa habari na kuziandika kwamba mechi zimekuwa zimepangwa hivi, lakini mlitakiwa muulize kama wataki kupeni ushirikiano, nyinyi muongee na hivi vilabu muulize. Kwa sababu mimi na wasiwasi ninavyoiona ligi, kuna timu inaweza kuwa imeshafikisha mechi 38 imemaliza ligi. Kuna timu nyingine na mechi 36.
Hiyo ni KMC, sihitaji.
KCMC.
Ina KMC
KMC
KFC.
ina michezo mingi sana.
inajisifu yuko nafasi ya tatu, lakini haiangalii na mechi nyingi kuliko hivi.
Sasa unaweza kushangaa mwisho wa siku mechi zimebaki 5 ukasikia KMC inagombania kushuka daraja.
Bwana mimi isingekuwa
Kwa sababu wenzake washakuja wameshashinda, umempita yeye ndio anagombania kushuka daraja.
Ya, sasa hiyo ukishafika kwenye hiyo inaonekana kama upangaji wa matokeo.
Ndio ninachosema mimi, waandishi wa habari wa michezo kuna kazi nzuri wanatufanyia, lakini kama hizi ndio mimi nasema kila siku hawatufanyii fair. Kwa sababu hivi vitu tungekuwa tunajua kwa nini wamepanga. Yaani mimi leo mtu akiniuliza, "Wewe Jabiri, kwa nini wale TFF bodi ya ligi wanapangua ratiba?" Mimi naweza kujibu. Kwa sababu waandishi wa habari waliandika vizuri na nimesoma na hapa niko nao kwenye kipindi wameelezea baada ya kufanya uchunguzi. Lakini sasa unatuambia tu kwamba Tambwe amtaja Kakolanya, Zahera ajibu mapigo kidogo.
Mwani karudi likizo, mwani hata kabla wiki hii.
merudi likizo
Kasharudi, ana wiki.
na wiki sasa hivi.
Sasa ni vijana wako wapike basi kidogo kwenye habari kama hizi. Hizi ndio habari ambazo sasa hizi tunapenda kuzisikia.
Na kuna unajua kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea
Mpira.
kwenye mpira wetu, na hivi vitu vinawafanya waandishi wanakuwa
Viselani.
wanaogopa. Kuna mwandishi mmoja alikutana na kisanga kimoja juzi hapa, kisa yani amenyimwa beji ya kuingia uwanjani, kisa akaambiwa wewe si unaandika sana kwenye mitandao unatuchafua.
Mwandishi hataki kuogopa.
Yani kitu kama hicho tu, anataka kuingia uwanjani, beji anaambia eti beji zimekwisha. Zimekwisha vipi? Mimi sijapata beji sana, naingiaje uwanjani? Kwanza wewe si unatuchafua sana TFF, wewe unatuandika kwenye mitandao. Yani ameambiwa hivyo tu. Simple kabisa.
Kweli? Kwa nini asilalamike?
Vipo hivyo vitu, hizo sinema zipo.
Akaanza kulalamika bwana, akanipigia simu, Taswa ipo bwana.
Kwa nini asilalamike kwenye TASWA?
Akanipigia simu bwana bro,
Jamii ilikuwa
Hasani uko na mjumbe wa TASWA na kuna mjumbe mwingine yuko ndani, yuko studio. Kwa hiyo kidogo hiyo tunaomba.
nikamwambia usijali bro, kwanza lazima uangalie mechi, rudi tu nyumbani, angalia kwenye TV. Umeona bwana, sisi zinaonyesha, kaa uangalie kwenye TV.
Kweli kabisa kwa
raha ya mpira uende uwanjani.
Kabisa kabisa.
kitendo hiko kimetokea.
Na anakwambia raha ya mpira. Na akaja nyumbani tena, akaachana na mechi, akaja nyumbani, tukapiga ugali pale, tukala, tukaongea. Ambaye tuangalie game hapo, basi mambo yaishe. Kabisa akaambiwa kwa sababu wewe unachafua sana mitandaoni. Yaani unajua vitu kama hivyo. Alafu sasa hivi vitu vidogo vidogo hivi.
Mwani, hebu Mwani naomba nikuulize. Ni kweli sasa hivi waandishi wa habari mmekata tamaa kidogo kuandika habari nyingi za uchunguzi za kwenye mpira wetu?
Tunakatishwa tamaa, sio tumekata tamaa, tunakatishwa tamaa. Saa ingine unaweza ukafanya sio za uchunguzi, hata hizi za kawaida.
Sio tu habari za uchunguzi. Ukiandika hizi za kawaida tu, ukiandika za ukweli. Za ukweli kabisa ukaandika.
Nyinyi waandishi wa habari,
Au ukaandika uchambuzi wako kwa maoni yako ya ukweli kabisa. Unajiandaa tu kutengwa.
Kutengwaje?
Unatengwa na jumuiya ya TFF.
Lakini mbona nyinyi ndio watu ambao matatizo mengi yaliyokuwepo sasa hivi ambayo ya mambo ya mpira ambayo yako mahakamani, nyinyi waandishi ndio mengi mmeibua.
Nimeua.
Sasa kwa nini inatokea kwenye hii hali kipindi hiki?
Ndio jamii yetu, tutafanyaje sasa?
Ndio jamii yetu ilivyo. Yaani sasa hivi ndio tulikofika.
Tulipofika.
Kwa hiyo mnatakiwa kumbe nyinyi sasa hivi muwe mnaleta habari za kusifia humu.
Na tukisifia si ndo kama hivi mapro wa Simba gumzo, alafu mapro wenyewe wa Simba unatulalamikia, sio yani gumzo gumzo mazoezini alafu si kitu.
Unatulalamikia. Hii kazi ngumu Jabiri.
Bwana Philip wewe nishakuwa maadui na jamaa.
Hapana,
Jabiri, hii kazi ngumu. Usione hivi. Kichwa kinawaka moto. Unaweza usilale kwa ajili ya hii kazi.
Hapana.
Hii kazi ngumu.
Ulishawahi kutolala kwa ajili ya kazi kwamba engo au
Ya kabisa kabisa. Eh?
Aliandikaga mambo gani ilitokea kambini Simba, watu wanataka kumtoa roho.
Hii kazi bwana, acha kabisa.
Sasa na gazeti lingine hapa ambalo hilo anaendelea nalo la kusema kuhusu Kindoki. Sasa kuna gazeti hapa ambalo linasema Tambwe amtaja Kakolanya kwenye kikao kati ya wachezaji na kocha. Maana anasema mastaa ya Yanga wavunja ukimya, wachezaji wafanya kikao. Tambwe amtaja Kakolanya, Zahera ajibu mapigo.
Isome hiyo story utapata kitu kizuri sana. Kuna kitu hapo unaweza ukakipata kizuri sana.
tambo ya mtaji,
Tambwe amtaja Kakolanya mkato, Zahera ajibu mapigo.
Zahera. Soma hiyo story, tamu sana hiyo.
Tambwe naendelea hiyo story nzima sisomi, naenda kusoma hapo hapo maana naye mwandishi kaja kuiweka vile vile kichwa cha habari kwenye hiyo story ndani. Tambwe amtaja Kakolanya. Aiza, mbali ya malengo yao, Tambwe alizungumza swala la kipa namba 1 timu hiyo Beno Kakolanya kusimamishwa, huku mashabiki wakionekana kumkataa kipa Klaus Kindoki. Ana jina zuri kama golikipa wetu wa Liverpool wa finali ya Madrid na Liverpool. Yule naye anaitwa Klaus.
Na jina nzuri sana. Twende.
Klaus Kindoki kutokana na kuwa na uwezo mdogo. Kuhusu swala la mashabiki wanataka Kakolanya kurudi kwenye timu, kwa kweli hilo sio swala la jukumu langu kabisa, ni swala la mwalimu mwenyewe ndio anajua nini cha kufanya, hata kama mashabiki wanasema hivyo. Lakini kama mchezaji akirejea, tutaendelea kushirikiana naye na kufikia malengo ya msimu huu, kwa kuwa alikuwepo kabla na kutokuwepo. Maana hata leo mimi nikiambiwa nicheze nitacheza, hivyo sio ni sababu ya kuongelea hilo, kwa kuwa sio jukumu langu, alisema Tambwe.
basi wanunue gazeti, wanunue gazeti.
Unaona?
Na nafikiri unaona hiyo haikuwa kwenye kikao. Baada ya kikao na wachezaji, yani huyo Tambwe aliulizwa kama maoni yake mwenyewe.
Maoni.
Yani haikuwa ile insight from the meeting kwamba wapo kwenye meeting alafu Tambwe kalizungumza.
Kwamba
Unaona ilivyokuwa connected. Yani hiyo ni kwamba story tu imekuwa, yani imekuwa connected na headline.
Okay.
Yeah.
Mwenzetu Lastek Alfred yupo New Delhi, India, akiwa katika mafunzo yake
India. Yeah.
ya uandishi
ya uandishi ya nini, lakini akasema kwamba ashiriki nasi kwa namna moja ama nyingine kutuletea nini ambacho kimejiri katika magazeti ya India.
ya India. Kashakijua Kihindi.
Hata sielewi. Tupate Lastek, tupate kidogo nini ambacho kipo katika magazeti, kurasa za nyuma za magazeti huko India.
Wakati mpira wa soka ukiendelea kupata umaarufu zaidi duniani, hali ni tofauti nchini India ambapo soka ni kama mchezo wa kawaida, huku mamilioni ya raia wa nchi hiyo wakipendelea zaidi mchezo wa cricket. Kwenye pitapita za kurasa tunakutana na kijana mmoja anaitwa Shivaji. Ni mwandishi wa habari lakini pia ni mchambuzi kwenye moja ya televisheni nchini India. Anaelezea kwa undani jinsi gani magazeti yanaripoti habari za michezo.
And basically sports coverage, Times of India is a newspaper which has the highest sports coverage among all the newspapers in India. Like, for example, you can see in today's newspaper, the headline, bring the De Jong, who has recently moved to Barcelona.
Shivaji anasema kwenye magazeti mengi ya India huwezi kukuta habari nyingi za soka, zaidi utakuta kurasa zote zina kriketi.
There is no other newspaper where you will find such news. Maybe you can find news about cricket, but not about football.
Kwa nini inakuwa hivyo? Anasema cricket ni kama dini kwao. Cricket ndio mchezo ambao unatoa ajira. Cricket ndio mchezo ambao unavutia vijana wengi na ndio ambao unatangaza nchi ya India.
India is one of the leading countries in cricket at the moment. Also, like, cricket is not only a sport in India, it's like basically more of a religion. There are many reasons for that. For example, Sachin Tendulkar, whom many people consider as the greatest cricketer of all time, he's from India.
Anaendelea na kusema kwamba soka si maarufu nchini India kutokana na kile wanachodai kwamba soka ni mchezo ambao hauwezi kuwapa ajira.
Hata hivyo, anasema kwamba licha ya kwamba kuna jitihada za kuwepo kwa soka nchini India, bado mchezo huo haujafanikiwa kuwa maarufu kama ilivyokuwa cricket, licha ya kwamba wameleta wachezaji maarufu kama kina Roberto Pires ambaye aliwahi kuchezea klabu ya Arsenal, wachezaji kama Alessandro Del Piero wa Juventus, David James ambaye aliwahi kuchezea Newcastle, lakini bado mchezo huo umeshindwa kuwa maarufu, na kwamba magazeti na vyombo vya habari vinaendelea kuandika cricket
There is a basic notion in India that football won't give you that much money compared to cricket. Cricket is far, far ahead of Basically, football is a global game. There is no country in the world which does not play football. But cricket is like very few countries play cricket. Like very, very few. You can see that with the members that ICC has and the members that FIFA has.
na kuupa umaarufu mchezo huo ambao ndio mchezo pendwa zaidi nchini India.
That will justify that. Like in Africa, I think Kenya, South Africa and Namibia, only these three countries play cricket. And ICC, I don't think they are doing pretty good job to spreading the game of cricket. Compared to FIFA, they have done a great job. Football is almost everywhere.
Kama mlivyosikia kutoka kwa moja ya wachambuzi wa magazeti nchini India kuhusiana na jinsi magazeti ya michezo na magazeti ya kawaida yanavyoandika habari za michezo. Shivaji amegusia habari za cricket. Kama mnavyojua sio mchezo maarufu sana Tanzania kama ilivyo soka, lakini pia nao huku kwao cricket ni maarufu kuliko ilivyo soka. Lakini uandishi kama uandishi unaonekana kwamba wanaandika kwa weledi na wanaandika kwa kiwango ambacho kinachotakiwa, na habari zao za cricket zimekuwa na mvuto wa kipekee. Kwa hiyo mimi kama mwanakurasa napenda nirudishie matangazo yenu, muendelee kufurahia Kurasa na nitaendelea kuwapasha habari mbalimbali kutoka nchini India kwa kipindi ambacho sitataja mwisho wake, lakini nyie kaeni tayari, mtaendelea kupata mambo mazuri ya Kurasa haswa kwenye magazeti ya India na habari zozote zinazohusu michezo ya India. Nawashukuru sana, nawatakia weekend njema.
Asante sana. Huyo ni Lastek bwana, yuko India pamoja
I say, safi sana.
Mimi nimefurahi.
wametengeneza yeye pamoja na tunasema ni producer ama tunasema ni visual editor anaitwa Mike Mukombwe kutoka Zambia.
Yeah.
Huyu Mike Mukombwe.
Wapo yupo naye kule.
Unajua kuna program nyingi ambazo waandishi wanatakiwa waende, si ndio mwani?
Yeah.
Ziko nyingi.
Sasa mpaka kwa hiyo kile chama chenu cha TASWA au
Hapana, hizi nyingi zinapitia serikalini
Achana na hicho cha kuna nyingine za binafsi.
za serikali.
Kwa hiyo Lastek amefanya kazi nzuri.
sana. Na nimefurahi kwa sababu unakumbuka siku aliyekuwa anasema anaenda, nikamwambia mimi sijawahi kusikia timu ya taifa ya football ya India.
Kazi nzuri sana.
Embu jaribu kuangalia huko ni mchezo gani, na kweli amegundua ni cricket. Na hata hapa Tanzania ukiangalia mchezo mkubwa wa cricket wanacheza ni Wahindi tu. Kwa hiyo ni mchezo famous, popular kule.
Hata timu yetu ya taifa ya Tanzania ya cricket
Yes. Ni wengi ni Wahindi.
Mazoezi si wanafanya pale Muhimbili
ukiangalia,
Saa ingine Gymkhana, saa ingine
Primary School.
yeah.
Muhimbili kule sawa. Kwa hiyo amefanya kazi nzuri kwa kweli, mimi nampongeza.
Lakini yule jamaa aliyojua ni kama vile hajui Tanzania kicricket.
Na haipo cricket Tanzania kwenye ramani.
Ai.
Ni
Haipo kwenye ramani, ni
Anaijua
Kenya, South
Kenya.
angalau Kenya.
Africa. Yeah.
Kwa Afrika nafikiri Kenya na South
Kenya, South Africa. Yeah.
South Africa.
Na kidogo Namibia.
Nafikiri kuna story nzuri sana kule India.
Sana.
Kwa sababu cricket yao watu wanajaa. Wanajaa sana uwanjani kama vile mechi zetu za ligi.
Yaani ni kama football. Sisi hapa tunavyopenda football.
Ukitoa story za kimichezo, kuna story nishasikia jamii ya Kikenya nayo inaishi India, yani ina uraia, yani ametoka Kenya lakini katika yale zile nani zile movement wakaenda kule, kwa ndio maana kuna Wakenya wa India, hata Watanzania wa India inawezekana wapo, hatujafanya utafiti ambao ipo kule. Kwa hiyo na ndio maana kuna kuwa na mchanganyiko wa hivyo, si ubaguzi tunaohitaji, lakini ni mchanganyiko ambao unachanganyika hivyo.
Yeah.
Asante sana Lastek kwa kutuamsha asubuhi hii ya leo.
Ila naona kama pilipili imemkubali kidogo.
Ametakata.
Ama takata.
Anasema kuna baridi. Mimi siku moja nilichat naye anasema kule
Baridi yeah.
Hata
kuna baridi sana.
India kuna baridi hivi, iko New Delhi eh?
Yeah, kuna baridi sana.
New Delhi.
Asa baridi mno. Nilichat naye akasema ilikuwa ni 0 minus.
Kwa hiyo hata pale sehemu aliyopo unaona kabisa kuna baridi.
Kuna baridi. Uliopo unaona kabisa kuna ukungu, kuna
Asante sana Lastek Alfred pamoja na Mike Mukombwe kutoka huko India. Na kwa muktadha huu basi tunafika tamati ya Kurasa kwa siku hii ya leo.
Tusisahau leo kuna FA umesema.
FA ipo.
Leo kuna timu ya zamani ya mjomba wangu marehemu Juma Matokeo Pan Africa.
Zidi ya KCMC.
Pan Africa, yes. Pan Africa anacheza na KMC, usikose, ni saa 10 Azam Sports 2 katika uwanja wa Uhuru, na ili usiondoke katikati Tanzania, yes.
Tenda kuiangalia hiyo. Uhuru. Kwa hiyo leo mechi moja tu ya shirikisho ya Tanzania.
No, katika mitaa mingine huko sehemu nyingine kuna itakayoonyeshwa ni moja.
Okay. Lakini kuna zingine zinaendelea za FA.
Nyingine zinaendelea katika michakato hii. Na Manchester City usikose, mara baada tu ya mechi hiyo ya KMC, Manchester City atacheza na Burnley. Hali kadhalika Millwall watacheza na Everton na Wimbledon. Wauni wapi?
Wa London.
Wa London watacheza na West Ham United katika mfululizo wa michezo hii ya FA, Emirates FA kule Uingereza. Na Atletico Madrid na Getafe saa 12 na dakika 15 ni ZBC. Kwa hiyo unaweza ukakaa tu ukawa tu na unabadilisha tu channel kama
Nabadilisha.
La Liga naona imefikia patamu kidogo.
unataka mchezo huu. Imefika patamu na vigogo vinazidi kubanwa zaidi. Unajua Barcelona na Real Madrid kama msimu huu vile sintofahamu, huwezi kumwaminia dakika zote 90. Haya, kwa nukta hiyo tunafika tamati kwa siku ya leo. Kipindi kinachofuata ni Viwanjani.